Na naona kabisa hakuna mchango ulioleta ndani ya BAVICHA. Kuna jambo ulitaka kulizungumza. Karibu kwa dakika moja.
Ya, asante. Nilitaka kuweka kumbukumbu sawa kwa sababu chama chetu ni chama ambacho kinaendeshwa kidijitali. Na sifa ya kuwa mwenyekiti wa BAVICHA sio kuwa umesajili wanachama wangapi. Yeye alikuwa joke na ilikuwa ni kazi yake kusajili hao wanachama. Akitaka kujua kazi ambayo mimi nimeifanya, nilikuwa mgombea wa udiwani kata ya Berege, iko wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Ukienda kuangalia kata ile ni miongoni mwa kata tatu bora kanda ya kati ambazo zinaongoza kwa kusajili wanachama wengi, na ni kata ambayo mimi nimezaliwa, nimegombea pale, na hata mwaka jana nimegombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji. Nimeshiriki Chadema Digital kwa vitendo kwa kuwezesha jamii yangu. Hilo la kwanza. Jambo la pili ambalo simpingi Shija, licha ya kwamba mimi nimesema hadharani kwamba hakuna mgombea ninayemuunga mkono, hiyo haina maana kwamba mimi siamini nani anapaswa kuwa kiongozi sahihi kwenye chama chetu. Na kokote utakakopita nakubaliana na yeye. Vijana wengi wa chama hiki kwenye taifa hili wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu.
Asante sana, dakika yako moja imeisha. Tafadhali nije kwako ndugu Masud Mambo, una lolote la kuzungumza kaidha aliyosema bwana Shija ama aliyosema wakili Deogratias?
Lipo, nashukuru pia. Hoja ya kwamba viongozi wenye misimamo na kuhusu endorsement. One, lazima tukubaliane vijana wenzangu na makamanda wenzangu ya kwamba unapokuja ukatuambia kwamba umesajili watu kadhaa, utengeneze justification kwamba hiyo ndio sababu ya wewe kuwa kiongozi. Kwa sababu wakati tunasajili, wewe hukusajili peke yako, kulikuwa watu wengi, lakini sisi tu wengine tulikuwa tunashughulika na masuala ya kuhakikisha kwamba hawa majok huko walipo at least wanapata maji ya kunywa. Do you know that? Kwamba majimbo yetu yamefanyiwa operation, lakini tupo ambao tulikuwa tunaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine majok waendelee kufanya kazi. Ndio kina Masud Mambo. Yes, utasema kwamba nilikuwa nauza matunda muda wote, lakini no, nimechangia chama changu kwa nafasi yangu kwa senti moja au mbili niliyopata kuhakikisha kwamba operation ya chama changu zinakwenda vizuri. That's one. Lakini pia pili, kuhusu endorsement. Listen, mimi ni mwenyekiti mtarajiwa wa baraza la vijana kama nitapata ridhaa. Maana yangu nini? Nakwenda kuwa kiongozi ambaye nitahudumu kuwahudumia viongozi wote, vijana wote wa chama hiki. Leo endapo nitasimama hadharani nasema kwamba nitasema moja, mbili, tatu. Hivi vipi kuhusu wale viongozi wangu wengine ambao watakuwa hawana imani na mtu ambaye nimemwendorse? That's one. Lakini mbili pia, hiyo moja, naomba nimalizie hiyo moja.
Asante, dakika yako moja imeisha, tafadhali utaisema baadaye tafadhali.
Mbili ni kwamba one, listen.
Hapana, lazima tuzingatie muda. Kama wote wametumia dakika moja, vile vile utatumia wakati mwingine. Ndugu Deogratias, una la kuzungumza kati ya yaliyozungumzwa na wenzako?
Nilalo.
Karibu kwa dakika moja tafadhali.
Masudi Mambo. Okay. Ni Shija au Deogratias?
Shija, tafadhali Shija.
Okay, shukrani sana, shukrani sana. Ninalo. Masudi Mambo amesema yeye anataka kuongoza baraza kimkakati. Ni vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini kuna watu wanasema action speaks louder than words. Huwezi ukaniambia unataka kuendesha baraza kimkakati halafu you have no any supporting fact. Hakuna supporting fact yoyote. Mikakati ya namna gani ambayo unataka kuendesha baraza wakati hujatueleza au hakuna tangible, yani hakuna kitu ulichoshikilia mkononi kinachotuonyesha kwamba unataka kuendesha baraza kimkakati. Nilitaka kumuuliza hapo.
Asante kwa kuwa dakika yako moja haijaisha.
Can I add?
Karibu Masud.
Okay, asante. Unaposema sina supportive factor, nakuwa nakushangaa kwa sababu mimi nimekuja na nimenadi nini ambacho nakwenda kukisimamia endapo nitakuwa mwenyekiti wa baraza hili. Kwa maana ya kwamba strategies ambazo zinakwenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba baraza la vijana linakuwa ni lile ambalo lina meno, ambalo lina uimara, linasikika, lina nguvu, lina uwezo wa kutoa matamko ambayo tukisema tunakiamsha baraza la vijana mkoa wa Tanga leo, basi Tanga nzima iko barabarani. Hilo baraza ambalo nazungumza mimi ndio lile baraza ambalo wengi wanalitumia kama reference, baraza la Mheshimiwa Heche. Ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kuvunja rekodi hiyo, kwa maana kwamba ukisema baraza la vijana imara, Watanzania watakwambia baraza la Heche. It is for the first time baraza la kimkakati litakwenda kuwa baraza imara kuliko baraza la Mheshimiwa Heche.
Asante, asante sana. Nije kwako wakili. Inaonekana kwa kiwango kikubwa kama ambavyo vile vile wenzako wameeleza ya kwamba morali ya vijana ya kuunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inaonekana kushuka kwa kiwango kikubwa. Unahisi ni nini hasa kinachosababisha hiki?
Ya, jambo la kwanza ni limesemwa kwa kifupi hapa kuhusiana na hali ya kisiasa iliyokuwepo. Na mimi binafsi nimeshiriki kupitia taaluma yangu kurudisha morali hiyo. Tumekuwa na ubovu wa kuratibu masuala ya kisheria, uwakilishi wa kisheria kwa vijana. Vijana wengi wamekuwa wanakamatwa na wanafunguliwa makesi ya ajabu kwenye chama hiki. Tumekuwa na udhaifu katika kusimamia kesi za vijana wapambanaji. Jambo hilo nimekuwa nalifanya mimi binafsi kabla sijawa mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, kwa kujitolea na kutokulipwa. Sijawahi kulipwa fedha yoyote ile na chama kwa ajili ya taaluma yangu ya kuwatetea vijana. Ndio maana kwenye sera zangu, na mimi ndo mgombea pekee ambaye angalau nimefanikiwa kuandika sera zangu na nina vitu vilivyoandikwa kwenye maandishi, sio ujanja ujanja. Nimewatetea vijana hadharani. Ndio maana kauli mbiu yangu nasema uoga ni dhambi, simama uhesabiwe. Tunapaswa kuwaaminisha vijana kwamba wanacho chama kinachowalinda pale wanapopata ajali au madhira yoyote kwenye mapambano ya kisiasa. Kwa jambo la kwanza ni mifumo iliyokuwepo ndani ya taifa letu, ikiwemo kufunguliwa makesi, watu wanatekwa, watu wanapotea. Hiyo imewafanya vijana warudi nyuma. Na bahati mbaya sisi viongozi wa chama kuanzia baraza na viongozi wa chama kwa maana ya chama kikuu tumeshindwa kuhakikisha tunawakumbatia vijana hawa ambao waliikimbilia Chadema na wanasimama na Chadema kwa sababu waliamini hiki ni chama kinachowazungumzia wananchi na kinachozungumzia changamoto zao. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza.
Asante, asante sana, asante sana. Nije.